Na akaua Misri yote. Malaika huyu mmoja. Maandiko yanasema ule usiku kilio kilisikika nchi nzima kwa wakati mmoja. Yaani ilikuwa ni kama ilipofika labda saa 8:10, nyumba hii inalia, hii inalia, hii inalia, nchi nzima wanalia. Lakini maelezo ya Biblia yanasema yule malaika alikuwa anapita nyumba moja moja. Hawakutumwa malaika wawili, alitumwa malaika huyu anaitwa malaika wa kifo. Na yule malaika alikuwa anafuata mchakato, anaenda kwenye nyumba hii, anakuta damu, anairuka, ndio inaitwa Pasaka. Anaenda kwenye nyumba ya pili, anaona haina damu, anaingia. Akiingia au kila mtu anaangalia nani mzaliwa wa kwanza, ananyonga. Anaenda nyumba ya tatu. Hilo tukio kwa nchi nzima alilifanya kwa sekunde moja. Unaweza ukaelewa spidi ya malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ana kasi kuliko ndege yoyote. Anaweza kuzuia ajali yoyote ya ndege. Rohoni hakuna kitu kinaitwa ghafla. Hizi ghafla ziko huku duniani. Rohoni hakuna kitu kinaitwa ajali. Yaani ile ajali ilikuwa, unajua ajali ni kitu cha ghafla duniani. Yaani ulikuwa unaenda afu imetokea. Rohoni ni very slow motion. Yaani kama miezi 6 hivi unaona. Kwa maana yake malaika anaweza kuizuia at any point. Kwa ukiwa mtu wa rohoni, hupaswi kuishi kwa hofu kwamba ndege hii kesi ya ndege ikitokea hili jambo lolote hapa tumekwisha. It's very slow motion kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake yani ile movement malaika anaiona, kwa kama ni ajali inaenda kutokea ataona inaenda slow, hapa anaweza akaizuia alafu Mungu akakutoa. Rohoni hamna kitu kinaitwa ghafla, hamna kitu kinaitwa ajali. Ukitaka kuamini ninachokuambia, ndio maana kuna ajali inatokea leo, wewe umeiona siku 4 zilizopita. Kwa nini unaniaminisha kwamba hicho ni kitu cha ghafla? Cha ghafla usingekuwa umekiona. Maana yake ulimwengu wa roho haufungwi na muda. Ndio maana uliiona kabla haijatokea, kwa sababu rohoni hamna kitu cha ghafla, hamna kitu kinaitwa ajali rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukitaka kufuatilia pia unagundua na sisi ni viumbe wa rohoni. Sisi ni viumbe wa rohoni. Kwa kuna experiences ambazo tunazo kama viumbe wa rohoni. Ndio maana mtu anaweza akalala usingizi, alafu kwenye usingizi akaota, akalala kwa muda wa lisali moja, alafu akaota. Akaota alikuwa anasoma shule, akamaliza darasa la 7, akafaulu, akaenda sekondari, akasoma miaka 4, akafaulu, akaenda form 5 na 6, akafaulu, akapata scholarship, akaenda Ulaya, akasoma miaka 2, akarudi, akapata kazi, akakaa kazini miaka kadhaa, akawa mkurugenzi. Anaamka amelala lisali moja. Sasa unajiuliza, ndani ya lisali moja hayo matukio yametokeaje? Maana yake ulipokuwa ndotoni ulikuwa umeingia rohoni, ambapo hapafungwi na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wamesikia sauti ya Mungu, Mungu anaweza akakupa kama ka sekunde moja ka usingizi, au ka sekunde moja tu, kama flash tu, sekunde moja pa akakuonyesha kitu, alafu akakwambia andika alichokuonyesha, ukaandika kitabu cha hivi. Mimi nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Ulinzi Mkamilifu wa Mungu kwa Watu Wake. Yaani kile ambacho nimekiandika Mungu hajatumia masaa mengi, alitumia tu kama dakika 2, alafu maandishi yake yalitumia miezi kadhaa kitabu, kwa sababu Mungu anazungumza rohoni. Rohoni hakuna limitation ya muda. Mungu anaweza akazungumza naye kitu kwa sekunde moja, lakini matokeo yake duniani yakawa ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hakuna uchelewesho mbele za Mungu. Mungu anaweza akageuza uchelewesho wote ndani ya siku moja, kwa sababu siku moja ni nyingi sana kwa Mungu. Kwa sababu kama dunia iliumbwa kwa siku 6, maanake Mungu anaweza akafanya chochote ndani ya siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini eneo lingine ambalo linaweza kutupa experience ya rohoni ni eneo la kuwaza. Eneo la kuwaza. Unaweza ukawaza popote ndani ya muda mfupi. Yaani kama umewahi kuishi, labda umewahi kuwa New York, Marekani, na unafahamu eneo fulani kwenye ile nchi, nikilitaja tu lile eneo kwenye mawazo yako, huhitaji masaa mengi kufika kule. Kimwili unahitaji masaa mengi Kwa ndege, lakini kwenye ufahamu, kwenye mawazo huhitaji masaa mengi. Maanake mawazo pia yanaweza kutupa experience ya rohoni. Sasa ndivyo ulivyo utendaji wa ulimwengu wa roho, na hiyo ndio advantage alionayo shetani. Ndio maana ni kama vile yuko kila mahali, lakini hayuko kila mahali, ila Mungu yuko kila mahali. Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Amove kutoka mahali kwenda mahali, yeye yuko kila mahali kwa wakati wote na kote yuko kwa ukamilifu wake, na ni Mungu pekee ndiyo anayo sifa hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunajibu swali la Roho Mtakatifu ni nani? Na jibu la kwanza, Roho Mtakatifu ni Mungu. Na kwa nini Roho Mtakatifu ni Mungu? Tukasema namba moja, Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu ni wa milele. Namba mbili, Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu anajua yote. Namba tatu, Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu anazo nguvu zote. Namba nne, Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu yuko kila mahali. Ninajua yuko zaidi ya hiyo, lakini tutaishia hiyo. Twende jibu la pili, Roho Mtakatifu ni nani? Namba mbili, Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Ni nafsi hai. Kwa Roho Mtakatifu ni, sasa Kiingereza nafsi hai au person limeitwa kama mtu, lakini mtu haimaanishi mwanadamu. Kwa Roho Mtakatifu ni mtu, sio kitu. Sasa mtu simaanishi mwanadamu, lakini namaanisha nafsi hai. Ni nafsi hai kama vile mwanadamu pia ni nafsi hai. Biblia inasema mtu akawa nafsi hai. Sasa Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Sababu watu wengine wanamchukua Roho Mtakatifu kama kitu fulani. Wengine wanamchukua Roho Mtakatifu kama upepo, Roho Mtakatifu kama nguvu, Roho Mtakatifu kama njiwa. Hivyo ni vitu, yeye sio kitu. Hivyo ni ishara. Yeye sio kitu fulani. Yeye ni nafsi hai. Tunaposema nafsi hai, maana yake Roho Mtakatifu unaweza ukahusiana naye, ndio tunachomaanisha. Nafsi hai unahusiana. Kimsingi hauwezi kuhusiana na kitu, unaweza kuhusiana na nafsi hai. Kwa mfano, huwezi kuwa na mahusiano na hela. Huwezi kuwa na mahusiano na hela. Hela ni kitu. Ila kuna watu ni kama anajali hela kuliko watu. Maana huyu mtu unaweza kuwa na mahusiano na mtu, hauwezi kuwa na mahusiano na hela. Ni kitu. Vitu tunavitumia, pesa tunazitumia, hatuhusiani nazo. Ukianza kuhusiana na vitu, zinaitwa ibada ya sanamu. Mahusiano na vitu inaitwa ibada ya sanamu. Maanake unaanza kupenda kitu kuliko watu, ibada ya sanamu. Kwa ukianza kupenda hela na ikafanya unathamini hela kuliko unavyothamini watu, maana yake umeingia kwenye ibada ya sanamu. Vitu tunavitumia, pesa tunatumia, gari. Kuna watu wanathamini gari kuliko anavyothamini mke wake. Huyu mtu ana matatizo kwa sababu hahusiani na magari, hahusiani kitu unakitumia. Hauwezi kuanza kuhusiana na kitu. Kwa mfano kiti hicho ulichokalia unakitumia. Ndio maana nikisema tusimame unasahau kulikuwa na kiti. Ukitaka kukaa, nikisema tukae ndio unakumbuka hapo unakaa. Ukiondoka hapa au kumbukaji kiti, nimemiss kiti. Ila watu tunahusiana nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu tunahusiana, vitu tunatumia. Ukianza kuhusiana na watu kama vitu, maana yake unaanza kuwashusha watu thamani. Hatuhusiani na watu kama vitu. Maana yake unamtafuta mtu ukiwa tu na kitu unakitaka, hapo unaanza kushusha watu thamani, na hiyo sio namna sahihi ya kuhusiana. Sasa Roho Mtakatifu pia kuna watu wanahusiana naye kama kitu. Kuna watu wanahusiana na Mungu kama kitu, kama kifaa cha matumizi. Ukimwona anaomba, ujue ana shida. Shida zikiisha, aendi tena kwa Mungu. Huyu anahusiana na nafsi hai kama kitu, namna ambayo sio sahihi. Hatupasi kuhusiana na Mungu kama kifaa cha matumizi, kama kitatua matatizo. Kuna watu Anahusiana na Mungu kama mtatua matatizo. Hawezi kufunga mpaka ana changamoto. Hawezi kuomba mpaka ana changamoto. Ukiona mikesha unasema jamaa atakuwa amekamatika. Kama hajakamatika hawezi kuomba. Haipasi kuwa hivyo. Haipasi kuwa inaendeshwa na uhitaji. Inapaswa kuwa inaendeshwa na mahusiano. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua mahitaji yanaweza kuisha, mahusiano hayaishi. Kila unachohitaji kwa mtu kinaweza kisiwepo, ukakutana naye akakupa hitaji lako, lakini mahusiano ni kitu endelevu, na ndivyo tunapaswa kuhusiana na Mungu, na ndivyo tunapaswa kuhusiana na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye sio kitu fulani, yeye ni nafsi hai. Kwa Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Nafsi hai maana yake tunaweza kuhusiana naye, tunaweza kushirikiana naye, tunaweza kumuuliza, tunaweza kuzungumza naye, na hiyo ndio namna sahihi ya kuhusiana na Roho Mtakatifu kama nafsi hai. Amen. Tunaweza kumtegemea usaidizi wake. Sasa kwa nini tunasema Roho Mtakatifu ni nafsi hai? Kwa sababu ana matendo yanaonyesha ni nafsi hai. Matendo yanaonyesha Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Tendo la kwanza, jambo la kwanza, nafsi hai inazungumza. Nafsi hai inazungumza, ina communicate. Inazungumza. Roho Mtakatifu, kwa nini tunasema yeye ni nafsi hai? Kwa sababu anazungumza. Anazungumza. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7 anasema, Ufunuo 2:7, yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Ko anazungumza. Ko kama aliweza kuyaambia makanisa, anaweza kukuambia. Anaweza kukuambia. Kwa Roho anaweza akakwambia jambo kuhusiana na kazi, biashara, huduma, mahusiano na jambo lolote. Anazungumza. Kila aliye na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huwa anazungumza naye. Na wakati mwingine tumeifanya hii kitu kuwa very special na tumeifanya iwe ni ya watu kadhaa, lakini Roho Mtakatifu anazungumza na kila mtu. Anaweza kuzungumza na kila mtu. Matendo ya Mitume 11, Matendo ya Mitume 11. Biblia inasema, natazama, mstari wa 11. Natazama mara hiyo watu watatu wakasimama mbele ya nyumba tuliyokuwamo, waliotumwa kwangu. Huyo ni Petro anaongea kutoka Kaisaria. Petro alikuwa yuko kwenye nyumba mahali fulani anaomba, alafu baadaye akapata yale maono. Tunafahamu kilichotokea, akapata maono ya anashushiwa wanyama, sauti ikamwambia kula, akamwambia mimi siwezi kula kilicho najis. Akasema huwezi kukiita kitu kilichotakaswa na Bwana najis. Alafu akapata maelekezo kwamba kuna watu kutoka mahali fulani. Hawa watu wametoka kwa Kornelio ambaye alikuwa anaomba, alafu akatumwa kwa Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema, natazama mara hiyo watu watatu wakasimama mbele ya nyumba tuliyokuwamo, waliotumwa kwangu kutoka Kaisaria. Alafu Petro anasema Roho akaniambia nifuatane nao. Kwa kama Roho alimwambia Petro, Roho anaweza kukuambia na wewe. Kila mwenye Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaweza kuongea naye. Na hapa niweke vitu sawa. Kuna wengine kwa sababu hajanena kwa lugha anasema mimi sina Roho Mtakatifu. Kila aliyeokoka ana Roho Mtakatifu hata kama hajanena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni ishara ya nje. Hauwezi kuokoka bila Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema au waliozaliwa sio kwa damu wala kwa mwili wala kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Roho. Huko ndo kunaitwa kuokoka. Anasema aliyezaliwa kwa Roho ni roho. Ile roho ya kwanza ni roho kubwa. Hiyo nafikiri ni Yohana sura ya 6. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kuokoka ni roho yako kuzaliwa upya, na inazaliwa kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anatuzaa roho zetu.
Manake kila aliyeokoka ana Roho Mtakatifu, kwa sababu huwezi kuokoka bila Roho Mtakatifu. Nitaeleza mbele mchakato wa kuokoka, lakini huwezi kuokoka bila Roho Mtakatifu. Kwa kila aliyeokoka ana Roho Mtakatifu ndani yake. Kujazwa Roho Mtakatifu ni nini? Ni kufurika kwa kiwango cha kunena kwa lugha, ishara ya nje ya kunena kwa lugha. Amen. Kwa hiyo kila aliyeokoka Roho Mtakatifu huwa anazungumza naye. Biblia inasema, anasema Roho akaniambia nifuatane nao, nisione tashwishi. Ndugu hawa sita nao wakaenda pamoja nami, tukaingia katika nyumba ya mtu yule. Mstari wa 15 anasema ikawa nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo. Roho Mtakatifu akizungumza akakuelekeza kitu, ujue na yeye ameenda, hujaenda mwenyewe. Na ndicho kilitokea hapa. Anasema Roho Mtakatifu akaniambia nifuatane nao, akaenda kule. Wakati anaongea, wale watu wa jamii ya watu wa Kornelio wakajazwa Roho Mtakatifu. Maana yake alitoa maelekezo ya kwenda, kwa sababu na yeye alikuwa anaenda kule na kudhihirisha nguvu na uweza wake. Amen. Kwa popote chochote ambacho ukisikia Roho Mtakatifu anakuambia, ujue na yeye amejiingiza huko ndani. Ukiacha, maana yake umekataa kwenda anakoenda Mungu. Roho Mtakatifu atakuelekeza, atakupeleka kule ambako na yeye anaenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama nafsi hai anazungumza na anazungumza na kila mtu. Sasa changamoto ni kwamba kwa nini watu wengi tunashindwa kumsikia Roho Mtakatifu akizungumza? Ni kwa sababu tunasikiliza azungumze na sisi kama ambavyo tumesikia amezungumza na mtu mwingine. Hapo ndo tuna miss. Sasa wakati mwingine umemsikia mtu anasema nikasikia, nikaona hali inabadilika ndani ya chumba, sio uwepo wa Mungu wa kutisha, nikajikuta nimeanguka, ghafla macho yangu yakafunguka, Roho Mtakatifu akaanza kusema. Kwa hiyo na wewe sasa unajifungia chumbani, unasubiri hali ibadilike, alafu usikie nguvu ikuangushe, macho yako yafunguke, ghafla usikie aanze kusema ninakutuma, asema Bwana. Utasubiri hadi unakufa, hautasikia. Ila haimaanishi azungumze, haimaanishi azungumze. Watu wengi Mungu anazungumza nao, lakini wanatafuta azungumze kama alivyomsikia akizungumza na fulani. Bwana asifiwe sana. Mimi ni shahidi. Mimi ni kati ya watu ambao Mungu anazungumza nami bila mbwembwe. Yaani kama ningekuwa nasubiri mbwembwe, hata ile mimi hata wito kuitikia ile kuacha kazi kabisa, kuacha kazi na kuanza kumtumikia Mungu ni moja ya kitu kigumu kwa kila mtu ambaye amewahi kufanya hayo maamuzi. Kitu kigumu. Hakukuwa na bati lolote lililia, hakukuwa na mbingu yoyote imefunguka, hakukuwa hata na ndoto yoyote, hakukuwa na maono yoyote ya wazi. Kulikuwa na kitu cha kawaida sana huku moyoni, cha kawaida mno, lakini cha nguvu mno. Sasa ningekuwa nasubiri kama zile za kina Mzee Kulola. Unajua Mzee Kulola anasema nilikuwa chumbani, mwanga ukaja gizani, nikaona mwanga mkuu, nikasikia Moses, Moses, nimekuita kwa ajili ya Tanzania. Ningekuwa nasubiri hadi leo rafiki yangu. Sasa ndivyo watu wanasubiri kumsikia Mungu. Ukiangalia hizo kesi ni chache, na ukifuatilia vizuri, Mungu anazungumzaga kwa vurugu, kwa wajeuri. Ukiona mpaka mageti ndio nasema Bwana wa majeshi, ujue alishazungumza kawaida, ukafanya jeuri, ukafanya jeuri. Ndio maana wengine mpaka biashara inapigwa, anapata hasara, anapata na ajali, akiwa mlemavu hivi anasema usiponitumikia sikuponyi. Sasa Mungu, niko tayari, niko tayari. Huo ni ujeuri. Ukijifunza kumsikia Mungu mapema, Mungu hatumiagi vurugu kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuende kwenye mfano wa maisha ya kawaida. Wewe baba na mtoto, mtoto ambaye ni mtoto mzuri kwako, unatumia nguvu nyingi kumwagiza kitu, unagonga gonga, leta leta hiyo chai, leta hiyo chai, leta hiyo chai. Mtoto ambaye ni mtoto ambaye anaujua moyo wa baba, anajua baba akikaaga pale Huwa anataka chai. Kwa akimwona tu baba amekaa pale, ndani yake inaenda taarifa, niletee chai. Anakuja kwa baba, baba unahitaji chai? Ndiyo mwanangu, analeta chai. Kwa hiyo ukiona Mungu anatumia vaji kuzungumza na wewe, ni ishara ya ukaidi wa moyo. Na kwa kadri unavyoendelea kumjua Mungu, ndio kwa namna ambayo Mungu anazungumza kwa namna ya kawaida. Kwa sababu kwa kadri unavyomjua Mungu, maandiko yanasema tunakuwa na nia ya Kristo. Unajua maana ya mtu aliye na nia ya Kristo? Maana yake anachowaza Kristo na yeye anakiwaza. Kwa hiyo unashangaa tu unachowaza ndicho Mungu anachowaza, na ukikifanya ndicho Mungu anafanya. Biblia inasema kutaka kwenu na kutenda kwenu. Kiwango cha juu cha kutembea na Mungu ni kufika mahali unachokitaka ni Mungu anataka. Anasema hivi ndivyo Mungu anafanya kazi, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usisubiri Roho Mtakatifu azungumze na vurugu. Kwa hakika amekuwa anazungumza na wewe. Hata wengine ulipoamka asubuhi, sasa sijui niende ibada, ukasikia moyoni kitu kinakwambia leo nenda. Ingine anakwambia usiende, usiende. Ingine anakwambia leo nenda, nenda tu. Ukainuka ukaja. Ulifikiri mawazo yako ni Roho Mtakatifu alikuwa anaongea. Ni kama vile shetani. Unajua shetani naye anazungumzaga hivyo hivyo. Ufanye hivi. Ndio maana kuna madudu umefanya, kwa kweli ukusikia kelele na kwambia fanya fanya fanya. Kuna kitu tu wazo tu lilikuwa usifanye hivi, si ufanye na hivi, alafu ukajikuta umefanya madudu. Sema yani shetani kabisa alinifanya hivi. Wewe ulimsikiaje shetani? Aki anazungumza. Na ndivyo ambavyo Mungu anazungumza kwa namna ya kawaida kabisa. Sasa kitu ambacho nimekuja kujifunza, Mungu anavyozungumza na mimi sio lazima iwe ndivyo anavyozungumza na wewe. Kwa tafuta kujua namna ambavyo Mungu anazungumza na wewe, alafu acha kuipuuza. Watu wengi kwa nini wanapoteza kumsikia Mungu? Wengi wanapuuza namna ambavyo Mungu anazungumza. Anakataa. Sasa sio Mungu. Yaani anajua kabisa hii kitu sio kawaida, lakini anaipuuza. Sio Mungu. Anapuuza. Unapuuza kwa kuikataa, unapuuza kwa kutotii. Unapoacha kutii na kutii na kutii, maana yake nini kitatokea? Utafanya ile namna ambayo ulikuwa unamsikia Mungu inakuwa dhaifu kwako. Unapoanza kuwa makini kuikuza ile, kujifunza zaidi kumsikia Mungu, utafanya inakuwa sharp. Na niwaambie watu wa Mungu, hakuna shida yoyote katika kujifunza kumsikia Mungu. Hakuna shida yoyote kukosea. Hakuna shida yoyote kusikia vibaya. Ni kawaida. Sasa kwa kadri ambavyo unalijua neno la Mungu, ndivyo ambavyo utaendelea kusikia kwa usahihi. Amen. Kwa sababu kila anachozungumza Roho Mtakatifu kinajialign na neno la Mungu. Haimaanishi Roho Mtakatifu atazungumza maandiko, ila kila atakachozungumza kitajialign na ile spirit na ile roho iliyo nyuma ya maandiko. Maana yake neno ndani ndio litathibitisha hii ni sauti ya Mungu. Kwa sababu sio kila andiko unalo. Yesu kwa mfano ni huu. Yesu, shetani alienda kuzungumza naye. Kilichomfanya Yesu ajue huyu ni shetani anazungumza ni neno lililokuwa ndani yake. Kwa sababu shetani hakuzungumza kitu kibaya. Shetani hakuzungumza kitu kibaya. Kwa sababu Yesu alikuwa na njaa. Shetani akamshauri kwa wema kabisa, Yesu unao uwezo, na kweli uwezo alikuwa nao Yesu. Sasa kwa nini Yesu umwe njaa? Si haya hapa mawe, unageuza tu yanakuwa mkate. Hilo ni dhambi? Kwani alimwambia zinaa? Alimwambia jambo zuri, kula, geuza mawe yawe mkate ule. Nini kilimfanya Yesu ajue hii sio sauti ya Mungu? Sio kwa sababu alienda pale ni nyoka kama tunayoona kwenye movie. Hakwenda nyoka. Hakwenda nyoka. Ilienda sauti ambayo kama Yesu asingekuwa na neno la Mungu, asingejua ni Yesu, ni shetani anazungumza. Yesu akajua ni adui. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya neno. Anasema mtu hataishi kwa mkate tu, akajibu kwa neno. Sasa angalia namna ya pili ambayo shetani alikuja, akaja kwa neno. Akasema imeandikwa. Kwa hiyo unagundua kumbe kuna miandikwa zingine sio za Mungu. Huko kwenye uchungu hapo unasikia imeandikwa, Yuda akajinyonga.
Alafu na wanasema ngoja nitafute sumu. Kwa hiyo sio kila imeandikwa ni ya Mungu. Kitakachokusaidia hii imeandikwa, kujua hii imeandikwa ni ya Mungu ni neno. Kitakachokusaidia kujua sauti ya Roho Mtakatifu kwa wepesi ni kuwa watu tuliojaza neno la Mungu ndani. Amen. Kwa hiyo tafuta kujua namna ambayo Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Anza kuikuza hiyo. Kuna watu Roho Mtakatifu anazungumza kama wazo lililodondoka ndani, linakuja tu kama idea, wazo pap ndani ya mioyo yao, na ukiliangalia uliconnect na mawazo yako, limedondoka ndani, wazo la biashara, wazo la kitu fulani. Kwa hiyo anza kuifuatilia hiyo. Wengine anazungumza kama msukumo wa ndani, ndani yake anasikia msukumo, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Ni msukumo wa ndani, haiwezi kuwa asikii sauti, asikii chochote, lakini anasikia ndani yake msukumo, acha hiki, acha hiki, acha hiki. Kumbe ndivyo anavyozungumza naye. Mwingine anazungumza tu na yeye kupitia tu kujikuta tu ndani yake anajua nini cha kufanya. Unamuuliza umejuaje? Sijui namna nimejua, lakini najua tu natakiwa nifanye hiki na hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tafuta kujua. Wengine anasikika anazungumza kwa kusikia sauti. Moja kitu tunapaswa kufahamu, Roho Mtakatifu anazungumza na roho zetu. Azungumzi na masikio ya nyama, anazungumza na roho zetu. Kwa hiyo ni lazima tuwe tunasikiliza kutokea ndani. Alafu kile anachozungumza na roho zetu kinaweza kudakwa kwenye ufahamu. Namna sahihi, rahisi zaidi ya kujua namna Roho Mtakatifu anavyozungumza. Najua kila mmoja hapa ameokoka, si ndio? Wangapi uliokoka kwa sababu ulisikia sauti, okoka okoka, saa yako imefika? Nyosha mkono. Ulisikia sauti? Kumbe wote hamkusikia. Sasa hakuna jambo kubwa kwenye maisha ya mtu kama wokovu. Yaani kitu kikubwa kuliko yote kwenye maisha ya mtu ni wokovu. Na ndio jambo serious mbele za Mungu, wokovu. Sasa kama wokovu Mungu akuileta kwa sauti ya vurugu, wewe unajua kabisa siku unayookoka hakukuwa na vurugu yoyote, kulikuwa na conviction ya ndani. Kwa nini usiokoke leo? Mbona umeendelea kuwa hivi? Kwa mfano mimi niliokoka, mhubiri tu alisema, kijana, unamwacha Yesu uende wapi? Ufe. Utamkataa Yesu mpaka lini? Zamani lile neno tu likaingia, likawa linajirudia, unamwacha Yesu Mungu, unamkataa Yesu, unataka nini? Utamkataa. Likaendelea kujirudia. Mimi sikumbuki mahubiri yote ya siku ile, lakini nakumbuka hilo neno liliimba huku likajirudia likajirudia. Ile ndio ilikuwa sauti ya Mungu. Baada alipoitwa kuokoka, nilitoka mwenyewe kuokoka. Kwa nini? Ilikuwa ndio sauti ya Mungu. Sasa leo hii, kwa nini mambo mengine kama jambo serious kiasi hiki Mungu alizungumza kwa namna ya kawaida? Kwa nini mambo mengine nitafute Mungu azungumze kwa namna isiyo ya kawaida? Kwa sababu wakati wokovu ni kitu serious. Kwa hiyo fuatilia, utagundua Roho Mtakatifu anazungumza sana na wewe. Anza kuzingatia namna anavyozungumza, na kwa kadri unavyoendelea kukua ndio kwa kadri ambavyo utaendelea kuwa sharp kwenye hilo eneo. Amen. Na kwa kadri ambavyo unaendelea kukua sasa, na namna nyingine zitaendelea kukua. Unaweza katika kuendelea kumsikia Mungu na kumsikia Mungu ndipo unaweza ukasikia, kwa sababu kuna watu Roho Mtakatifu anasikia, anazungumza kwa sauti ya wazi kabisa, anasikia kama mimi ninavyosikia kabisa hivi anasikia. Wengine anazungumza kwa sauti ya maono, anafunguliwa macho yake, anaona na kutazama kama ninavyoona. Lakini vitu vyote vitatokea kwa kadri ambavyo tunaendelea kukua, lakini kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu mwenyewe atakuwa anataka kuzungumza na sisi. Amen. Ninaeleweka vizuri watu wa Mungu? Kuhakikisha unajiposition kwa namna ambayo utakuwa unaweza kumsikia Roho Mtakatifu. Na ukweli ni kwamba Mungu anazungumza sana kuliko tunavyofikiria. Anazungumza sana, hatudaki kwa sababu tu ya namna tunavyojiposition. Ni kama vile hapa kuna mawimbi ya sauti. Sasa hatusikii sauti kwa sababu hatujajiposition kusikia sauti. Lakini kama simu yako ina redio, ukiiwasha na kuweka channel sahihi, frequency sahihi, ghafla utaanza kusikia. Na ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Amen. Anazungumza sana, anazungumza saa ya maombi. Kwa mfano ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 13:2, Matendo ya Mitume 13:2 anasema hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Kwa hiyo inawezekana wasingesikia kile anachotaka kusema kama wasingechukua hatua za kumfanyia ibada. Kwa tunapoanza kujihusisha na maisha ya ibada, maisha ya mifungo, utaanza kugundua Roho. Vitu vingi tunafanya bila msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu aina ya maisha tunayoishi haimpi nafasi kuzungumza na sisi. Lakini anasema walipoanza kumfanyia ibada, walipokuwa wakimfanyia ibada Bwana na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Kwa maisha ya ibada na mifungo yanaleta mazingira ya Roho Mtakatifu kusema, na hakikisha unajua namna ambavyo Roho Mtakatifu anazungumza na wewe na uitunze hiyo. Amen. Naeleweka watu wa Mungu? Jambo linalofuata, Roho Mtakatifu nimesema matendo yanaonyesha Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Namba mbili, anatusaidia udhaifu wetu. Kwa sababu ni nafsi hai, ana uwezo wa kutusaidia udhaifu wetu. Anatusaidia udhaifu wetu. Roho Mtakatifu kama nafsi hai anatusaidia udhaifu wetu. Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui. Kuna vitu hatuvijui. Roho Mtakatifu anaweza kusaidia. Unaweza ukawa hujui namna ya kushughulika na jambo fulani, una udhaifu wa kutokujua namna ya kudili na kitu fulani. Sasa Roho Mtakatifu anayo nafasi ya kutusaidia. Sasa kumbuka ile andiko alisemi Roho Mtakatifu anatunyang'anya udhaifu wetu, anatusaidia. Kuna watu wanasubiri Roho Mtakatifu awanyang'anye madhaifu yao. Roho Mtakatifu hatakunyang'anya udhaifu wako, atakusaidia udhaifu wako. Kusaidiwa ni mpaka wewe uwe tayari kusaidiwa. Kama haujawa tayari, unaweza ukawa na Roho Mtakatifu na udhaifu wako ukaendelea kukutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi unajijua una udhaifu? Una udhaifu, unajua kabisa kweli kweli una udhaifu. Wangapi umewahi kutenga hata siku au kila ukiamka kuomba au ukipata nafasi ya kuomba unamwambia Roho Mtakatifu, huu ndio udhaifu wangu. Kuna watu wanajua udhaifu wake na anajua huo udhaifu wake ndio unafanya hiyo ndoa inakuwa kama jehanamu. Anajua kabisa, sio ajui, anajua kabisa hizi hasira zangu ndio zinatesa huyu mtu namfanya anaishi maisha magumu. Anajua kabisa namna nilivyo ndio sababu ya haya matatizo mahali. Na ameokoka, ananena kwa lugha, na hajawahi hata siku moja kumwambia Roho Mtakatifu, huu ni udhaifu wangu, nisaidie. Roho Mtakatifu hawezi kukusaidia udhaifu ambao hauko tayari kumwachia. Kwa moja ya maombi muhimu sana ni kumwambia Roho Mtakatifu, nisaidie udhaifu wangu, na unautaja kabisa kwamba mimi nikikasirishwa, yani najisikia kufunga vioo kwa wiki 3 bila kuongea. Kuna mwingine anajua kabisa, na mbaya zaidi asemeshi mtu amenuna wiki 3, na kila siku anaamka anaomba na ananena kwa lugha. Hivi unajiuliza, hivi ananena lugha ipi? Anaomba ananena kwa lugha na anajua kabisa, na hata siku moja asemi udhaifu wake. Yeye kila siku nipe hela, nipe hela, wakati anajua kabisa kuna udhaifu, na Roho Mtakatifu anaweza kumsaidia na mshirikishi. Roho Mtakatifu hata kunyang'anya udhaifu wako, atakusaidia kama ukiruhusu akusaidie. Na kila mtu anao udhaifu. Kwa hiyo jifunze kumweleza Roho Mtakatifu. Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Najua wengi watu tunaangukia kwenye udhaifu wa kuomba, lakini kuna udhaifu mwingine ndio unatutesa. Wengine wana udhaifu wa kukopa, madeni.
Yaani unajisikia kukopa kopa hata kama huna sababu ya kukopa. Mwambie Roho Mtakatifu, kwa kweli mimi nikiona mkopo umekatiza naruka nao, alafu kulipa changamoto. Bahati mbaya kwamba wadhaifu wa kukopa ndio wadhaifu wa kulipa pia. Ndio wengine hadi leo kwenye songesha yenyewe hujalipa. Hata ukitaka kutumiwa hela unaambia usitumie kwenye namba hii. Na ulikopa mwenyewe. Wengine una udhaifu, ukishika hela ya mtu utaila tu. Yaani ni mwaminifu kwa maeneo mengine yote ila sio kwenye eneo la hela. Kuna watu eneo la hela hawezi kuwa mwaminifu. Maana hiyo ni changamoto. Mwambie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia udhaifu wetu. Biblia inasema kwa maana kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui. Sasa tuweke tu hapo kwenye hujui. Mwisho wa siku pia na kuomba anaweza kusaidia udhaifu wa kuomba, lakini hayuko limited kwenye udhaifu wa kuomba peke yake, yuko pia kwenye maeneo mengine. Amen. Kwa jifunze kumruhusu, kumshirikisha Roho Mtakatifu. Jambo lingine, sifa nyingine ya nafsi hai ambayo ni ya Roho Mtakatifu, anatuombea. Anatuombea. Roho Mtakatifu anatuombea. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini yeye mwenyewe hutuombea. Kwa kama nafsi hai anaweza kutuombea, kama unaweza kuombea mtu mwingine, Roho Mtakatifu anaweza pia kukuombea na anaweza kumwombea mtu mwingine. Jambo la kunoti hapa, Roho Mtakatifu hatuombei kutokea nje yetu. Roho Mtakatifu anatuombea kutokea ndani yetu. Kwa hiyo usije ukasema haombi kutokea nje yetu, anaomba kutokea ndani yetu. Kwa akitaka kukuombea ataamsha hali ya kuomba, au wewe mwenyewe lazima ukubali kuomba, alafu anaomba pamoja na wewe akiwa anakuombea au akiwa anamuombea mtu. Kwa akitaka kuniombea mimi, aidha ndani yangu ataamsha hali ya kuomba ili niombe akiwa ananiombea, au ataamsha hali ya kuomba kwa mtu mwingine, yule mtu akiomba atakuwa ananiombea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine, Roho Mtakatifu anatufundisha. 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 Yohana sura ya 15 mstari wa 26. Yohana 15:26. Anatufundisha. Jambo lingine, Roho Mtakatifu kama nafsi hai anaweza kutuongoza, kutupa maelekezo na maagizo. Kutuongoza, kutupa maelekezo na kutupa maagizo. Sasa nataka nizungumze tu kidogo maongozi na maagizo, tofauti yake. Ni wapi Roho Mtakatifu anakuongoza na kuelekeza, na ni namna gani Roho Mtakatifu anakuagiza, na nini madhara ya kupuuza maelekezo na kupuuza maagizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maongozi, mara nyingi Roho Mtakatifu anatumia viashiria ambavyo vinakuja kwa upole, vinakuja kwa upole na vinatupa uhiari wa kutenda. Vinatupa uhiari wa kutenda. Mwisho wa siku kila anachokuongoza Roho Mtakatifu anakupa uhiari, lakini kwenye maongozi inakuwa ni nyepesi zaidi. Vinakuja kwa upole na vinakupa uhiari. Kwa mfano, kwa kutumia amani. Amani ni moja ya namna ya Roho Mtakatifu anatumia, anatuongoza, na anatuongoza kwa upole na kutupa uhiari. Unataka kwenda mahali unasikia amani au unasikia kukosa amani. Hiyo ni maongozi ya Roho Mtakatifu. Una sehemu mbili unataka uende, ukiwaza sehemu hii unasikia amani, ukiwaza sehemu hii hausikii amani. Kwa maana yake uende mahali ambapo unasikia amani. Sasa wengi analazimisha. Sasa ukilazimisha wakati usikie amani, inategemea na ile intensity na ule uzito wa ile amani, ndio kinaendana na yale matokeo ya kutotii. Ukiona amani inapotea kwa kiwango kikubwa, maana yake hayo sio tu maongozi, hayo ni maagizo. Maana yake acha.
Kuna vingine amani inapotea kwa kiwango kidogo. Haimaanishi tusitii, inamaanisha tu inawezekana kunaweza kusiwe na madhara makubwa, ila kutakuwa na madhara ya kutomtii Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa inaweza kuja kwa upole na kwa hiari, kupitia amani, furaha, au kupitia neno au kupitia wazo hivyo. Lakini kuna kitu kinaitwa maagizo. Sasa unaweza kuona mfano, Biblia inasema kwenye Yohana 16:13 anasema, lakini yeye atakapokuja Roho wa kweli atawaongoza awatie katika kweli yote, maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa ni kama mashauri. Lakini inapokuja swala la maagizo, maana yake ni kitu serious zaidi. Kuna wakati Roho Mtakatifu anatupa maagizo, inakuwa ni kama komandi, kama amri. Hii inakuja kwa nguvu zaidi, inakuja na uharaka kwamba acha na acha sasa, usifanye kitu fulani. Ikija namna hiyo, rafiki yangu, usipuuze. Hata hiyo namna ya kwanza usipuuze. Madhara hii ya kwanza na ya pili, ya pili ina madhara ukipuuza. Hivi ndivyo watu wamekuwa walemavu kwa sababu ya kupuuza. Hivi ndivyo watu wamekufa kabla ya wakati kwa sababu ya kupuuza hii ya pili. Hivi ndivyo watu wamepata hasara kubwa za kimaisha kwa sababu ya kupuuza hii ya pili. Hivi ndivyo watu wameingia kwenye mambo magumu kimaamuzi kwa sababu ya kupuuza hii ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maagizo huwa yanakuja na nguvu zaidi, na yanakuja na hali ya urgency, kwamba haraka sana. Ukisikia roho yako inakuzuia kitu, na inakuzuia kwa nguvu, na inakuzuia kwa haraka, kimbia, hakikisha unaepuka. Amen. Kwa sababu hii ikipuuzwa inaleta madhara makubwa. Inaleta madhara makubwa. Na mara nyingi hii inakuja na muda. Hii ya pili inakuja na muda. Kwa hiyo ukisema niairishe baadaye, muda ukapita, changamoto. Kwa hiyo unaweza ukasikia toka, toka mahali yako sasa hivi, toka muda huo, kwa sababu hiyo kuna expired date, kuna expired time, kwamba ukichelewa kuna kitu kinaweza kutokea. Bwana asifiwe sana. Linapokuja swala la ulinzi, Roho Mtakatifu anatumia sana hii njia kutulinda sana sana sana, na watu wengi wamejikuta wameingia kwenye hatari kwa sababu ya kupuuza njia hii. Nafahamu mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa ananiambia, anasema alikuwa yuko nchi fulani nje ya Tanzania, alikuwa ni Zambia kijijini, ameenda kuhudumu, alafu ni vijijini kabisa ambapo ni choo cha nje na choo ndani yake hapo kina bafu na ni vile vya shimo, alafu ni vile ambavyo wamezungusha tu majani juu pako wazi. Kwa anasema akawa ameingia bafuni kuoga mchana, na ghafla akasikia sauti inamwambia toka bafuni haraka, akiwa ndo amejipaka sabuni anataka aoge. Toka bafuni haraka. Anasema ndani yake akasema ngoja nimalizie kuoga nitoke. Ikarudia ya pili, ikarudia ya tatu. Anasema ya tatu ilikuwa na nguvu, anasema nikachukua taulo nikajifunga nikatoka. Anasema ile napiga hatua namaliza pale nilipotoka kwenye ile choo, yote ikazama ndani, yote ikazama ndani. Kwa angechelewa amalize kuoga, angemalizia huko ndani. Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Alimwambia kwa haraka. Sasa kuna watu wamepata madhara kwa sababu hiyo hiyo. Nafahamu mtumishi wa Mungu mmoja, ni rafiki yangu, alikuwa ananielezea. Anasema kuna siku alikuwa anasafiri wanaenda nafikiri ni Lushoto kwenye ile milima yenye kona kona. Amekaa kwenye zile DCM miaka hiyo nyuma kabisa hapa DCM inapanda. Ghafla DCM ikafeli brake, ikafeli gia na nini, ikaanza kurudi nyuma. Wakati inarudi nyuma, anasema nikasikia sauti inaniambia inuka haraka ulipokaa. Anasema ilikuja kwa nguvu mara mbili, anasema nikainuka, ile nainuka gari inagota kwenye mti, na pale nilipokaa mti ukachoma. Kwa anasema nisingeinuka nilikuwa nachomwa kama mshikaki. Na hivi ndivyo watu huwa wanapoteza maisha. Nasema jamani, mtu mzuri kama vile Mungu alishindwa kumlinda.
Mungu alitaka kumlinda, akawa mjeuri. Mungu hawezi kukulinda zaidi ya utii wako. Mungu hawezi kutulinda zaidi ya utii wetu. Ndio maana unagundua Yesu pia kilichomsaidia alikuwa anasikiliza Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa yuko juu ya mauti, alikuwa anaweza kuishinda mauti, lakini sio mara zote alijipeleka kwenye mauti. Kuna mahali alienda, alikuwa anasema tusiende kule, wanataka kutuua. Kuna mahali anasema akachomoka, akatoroka, lakini ilipofika wakati anasema niueni, nishikeni, kwa sababu wakati umefika. Kwa hakikisha unakuwa mwangalifu hasa kwa hii, na ikija utasikia, utaelewa. Kiona zuio la nguvu, hakikisha unatoka na unatii kwa haraka. Amen. Kwa sababu hii itakuepusha na mauti, itakuepusha na hatari, itakuepusha na mambo mengi ambayo adui alikuwa ameyakusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume 27 mstari wa 9 na nitamalizia kwa dakika kama 7 hapa, alafu tutakuwa tunaomba. Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa 9. Unaona hiki kitu kilitokea kwa Paulo wakiwa wanasafiri ndani ya merikebu. Anasema na wakati mwingi ulipokuwa umekwisha kupita na safari ikiwa na hatari sana, kwa sababu siku za kufunga zilikuwa zimekwisha kupita, Paulo akawaonya. Hii ya kutoa suggestion, aliwaonya akamwambia, wanaume, naona safari itakuwa ya madhara na hatari nyingi, si la shehena na merikebu tu, ila na maisha yetu pia. Lakini yule akida akawasikiliza manahodha, kwa sababu kwenye uzoefu wa manahodha kulikuwa hawaoni hatari, ilikuwa ni hali ya kawaida. Lakini Roho Mtakatifu aliwaonya akawazuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao tunafahamu hii habari tunajua nini kilichotokea. Mimi naamini Mungu aliwarehemu kwa sababu Paulo hakuwa mkuu wa msafara. Kwa hiyo kuna namna alikuwa hana uwezo wote wa kuamua safari izuiliwe. Kwa ndio maana Mungu akamuokoa Paulo pamoja na waliokuwa nao. Lakini Paulo angekuwa ndio mkuu wa msafara, alafu akaikaidi hiyo sauti, ingekuwa ndio mwisho wake. Biblia inasema na walipokuwa, mstari wa 21, walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila chakula, Paulo akasema katikati yao, akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutomoa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Kwa unagundua kuna madhara na hasara tutaziepuka kwa sababu ya umakini wa kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Kuna wengine kabisa ulisikia sauti ya Roho Mtakatifu inakwambia usimkopeshe huyo, ukasema si tunasali naye, na amekurusha, hajakulipa, na mnasali naye kweli na hajakulipa. Kusali na mtu haimaanishi ndo atakuwa mwaminifu. Uaminifu ni kitu kingine na kusali na mtu ni kitu kingine. Watu wengi tumeingia kwenye hasara, mikataba mibovu, kwa sababu hatujasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Sasa mtu aliye hapo afanye nini? Amwombe Mungu rehema, Mungu amsaidie. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 16 na mstari wa 6 na wa 7, anasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri lile neno katika Asia. Sasa ujue watu wengi tunafikiri Roho Mtakatifu atatukataza vitu vibaya peke yake. Unapotembea na Roho Mtakatifu utagundua Roho Mtakatifu anaanza kukukataza hata vitu ambavyo ukiviangalia uone ubaya wake. Au walikatazwa wasihubiri Asia. Kuhubiri ni jambo baya? Hapana. Lakini inawezekana kule kulikuwa na hatari ya maisha yao. Ni kweli wanaenda kuhubiri, na kwa sababu Mungu hajawaruhusu, ulinzi wa Mungu wengi pamoja na wao, maisha yao yanapotea, japokuwa walienda kuhubiri. Au inawezekana matunda yalikuwa hayajaiva, wangehubiri wakapoteza nguvu zao, wakati kuna mahali pengine kulikuwa na watu wako tayari zaidi kulipokea lile neno. Ninasema wakikatazwa na Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu kutuzuia haimaanishi itakuwa vitu vibaya tu. Roho Mtakatifu anaweza kukukataza kitu ambacho kabisa ukiangalia akizuia hakina shida kukataza.
Biblia inasema walipofika wakakabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho Mtakatifu hakuwapa ruhusa. Sasa niweke tu angalizo, hatupaswi kuwa watu tulio dormant, tuliotulia, tunasubiri uongozi wa Roho Mtakatifu, kwamba nimekaa hapa nasubiri Roho Mtakatifu aniongoze niombe, nasikiliza, nasikiliza, aje niongoze, aje niambie, kwa siombe, nasubiri Roho Mtakatifu aniambie nisome neno. Huo sasa sio maisha, huo ni uroboti. Roho Mtakatifu aongozi kwa namna hiyo. Unapaswa kuendelea kuwa na maisha, kuwa na kanuni unazoziishi. Kama maombi, unaomba, una ratiba ya kuomba, una ratiba ya mifungo, unaendelea na maisha sawasawa na kanuni ya neno la Mungu. Wakati unaendelea, unasikiliza uongozi wa Roho Mtakatifu. Amen. Sababu kuna watu wanafikiri kuwa kiroho ni ile kusubiri kila kitu. Mbona hujaenda ibadani? Sijasikia Roho Mtakatifu akiniambia. Mbona usomi neno? Leo nasikia kama Roho Mtakatifu aniambie kusoma neno. Mbona uombi? Naona kama Roho Mtakatifu aniambie kuomba. Hiyo sio maana yake kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna yale maongozi ambayo tayari yako kwenye maandiko. Uhitaji kusubiri. Uhitaji kusubiri Roho Mtakatifu akwambie nenda ibadani. Uhitaji kusubiri Roho Mtakatifu akwambie soma neno. Uhitaji kusubiri Roho Mtakatifu akwambie uombe. Uhitaji kusubiri Roho Mtakatifu akwambie ufunge. Uhitaji kusubiri Roho Mtakatifu akwambie kuishi maisha matakatifu. Hizo ni kanuni zilizoandikwa kwenye neno la Mungu. Wakati unaendelea kuziishi hizo, unasikiliza maongozi na maelekezo ya Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, Roho Mtakatifu anaweza kuwaita watu katika kazi yake. Kama nafsi yaye anawaita watu katika kazi yake. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2, anawaita watu katika kazi yake. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 12 anasema nitengeeni. Roho Mtakatifu akasema nitengeeni kwa kazi niliyowaitia. Anawaita watu katika kazi. Lakini pia Roho Mtakatifu kama nafsi yake anaweza kufariji. Unajua watu wanaweza kufariji, Roho Mtakatifu anaweza kufariji. Kwa hiyo unapitia jambo lolote gumu ambalo linahitaji faraja, Roho Mtakatifu anaitwa mfariji. Roho Mtakatifu anaitwa mfariji. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 31. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho tutaanzia hapo. Sikumaliza hii point ya nafsi hai. Nafsi yote hai ina sifa kadhaa. Taanzia hapo, namna ambazo kesho nitaongelea namna ambavyo akili ya Roho Mtakatifu inaweza kufanya kazi na akili ya mtu.